Na perform kila siku, itaenda kuportray the difference between art and fame. It's gonna show Tanzanians that Arusha is the best place to do art, kwa sababu sanaa imezaliwa Arusha. Kama fuvu la mtu wa kale lilionekana hapo Dubai koji, mic ya mtu wa kale Msosa itaonekanaga hapa Chuga yani kagani. So don't plan to miss this. Much respect. Asanteni sana. Thanks for the support.
Tegemee kumuona wife tarehe 14 au mama na mama?
I'm not sure kama atakuwepo, ila hopefully atakuwepo.
Kwa kumalizia, kuzungumza kuhusiana na tuzo kidogo.
Oh, asante kwa kunikumbusha. Yo guys, imekuwa nominated kwenye kipengele cha Best Comedy Special of the Year. Watanzania wengi wanaweza kawa elewi Best Comedy Special nini. Comedy Special ni comedy album compilation ya jokes zako zote unaziweka ndani ya lisaa na kuendelea. So kabla hujanipigia kura, naomba kwa heshima nenda YouTube kaangalia The Story of Edward 2021, ni comedy show na dakika 97, itakupeleka in a different level of thinking ya namna unachukulia comedy, and I'm sure utanipigia kura baada ya kuiona hiyo. Namna kunipigia kura, una save hii namba 0760 200 999. Sasa hii namba ni namba la mama mmoja hivi anaitwa TCA, unamsave pale TCA. Unamcheki kwanza, unamtext hello, anakujibu pale hivi, atakwambia chagua, andika kodi au chagua orodha. Unaandika kodi. Ukiandika kodi, kodi yangu ni TC 048. Sasa kuna muda ula mama na maringo, si mnajua pisi za daa yenyewe. Akileta maringo, unarudi tena pale juu, unachagua kipengele. Itakuja pale kipengele, unachagua TV shows and stand up comedy and TV shows. Ukigusa pale itakuja best comedy special. Unagusa best comedy special. Alafu chini huku kabisa mkiani huku, ukishuka ndo utamuona Msosa pale hivi. Unamgusa twa, alafu una send twa, umenipigia kura zetu unaileta indoo nyumbani. Wazee, naomba niwaambie mimi ndo underdog kwenye kategoria yangu. Sasa pateni picha tunaileta bo. Sababu tunajua Chuga hamna underdog wazee, kwa support yenu tatisha laana, respect wazee.
Na la kuongezea kuhusu kwenye hizo tunzo, wamesema kwamba hizo tunzo kuna watu tayari washachaguliwa kama wamepewa. Vipi wewe hilo sakata ulisikii na unalichukuliaje kwa upande wako?
Si unajua mimi niko Arusha. Kwa hiyo taarifa nyingi sizisikii. Si mmeona kuna ile Tanzania All Stars? Wewe unahisi ni Tanzania All Stars ile au ni Dar es Salaam All Stars? Wewe kama mwandishi,
Wapo wasanii wengi wa comedy.
ile ukiangalia ni Tanzania All Stars au ni Dar es Salaam All Stars?
Wasanii wengi waliochaguliwa pale wanaishi Dar es Salaam.
Wote. Hebu rudisha mic, sema wote.
Wote.
Wow. Sasa kama ni hivyo, comedy inaendelea Mbeya, comedy inaendelea Dodoma, comedy inaendelea Arusha. Don't call it Tanzania All Stars, kwa sababu kuna watu wako pale kwenye list, they are not all star material. Ile ite Dar es Salaam All Stars, sije wakafanya sasa comedians wa Tanzania tukazaraulika. Maana kuna watu najua watajizaraulisha pale. Wasije wakasema bora tuangalie wa Kenya. Kwa ile Dar es Salaam All Stars, ile watu waseme bora tuende Chuga babako, tazingua.
Kwa kupeana michongo wewe kwako haikuumizi.
Mimi kwangu inanijenga kwa sababu kama sipo kwenye mchongo fulani, alafu kuna mchongo wa Chekashow Arusha ambao naweza nikafanya kama wanavyofanya na wengine, so manake na win mchongo nikiwa Arusha, mimi kwangu sina shida. Kama wewe unaona wanapeana, maana mimi sijui kama wanapeana, mimi naona tu watu wako kwenye michongo. So yeah, that's it man.
Wanakuja wasanii kutoka Kenya. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao very international kwenye comedy industry hapa Tanzania.
Yeah.
Vipi wa Kenya wajipange sana, international jokes umeziandaa za kutosha hapo mzee wangu?
Mimi siendi kuperform kwa ajili ya Kenya bro. Naenda kuperform kwa ajili ya watu wa Arusha. Watu wa Arusha wajipange kupokea good show. Yes, siendi kuperform kwa ajili ya Kenya, haki ya Mungu.
Auoni kama umekuwa mbinafsi sana kama utafanya performance alafu ikabase kwenye local place ambayo unaotokea?
Okay, so sijaelewa ubinafsi na uloko una nini? Au hujaelewa jibu langu dada? Maana mimi nina shida moja.
I got you.
Ngoja nikwambie shida yangu.
Ngoja, ngoja kidogo tuwe sawa.
Ngoja sasa. Kama hauna C3 huwezi nielewa. Na kama una D2 afu unanielewa, wewe una akili za kuzaliwa. Na kama hauna D hata moja na unanielewa, wewe ni genius. Sasa wewe ni kuweke wapi?
Mimi turudi kwenye swali langu.
Ehe.
Sitaki kujua utakaponiweka.
Ehe.
Wewe yani nakwambia turudi kwenye swali langu.
Unasema? Turudi kwenye swali lako. Ehe.
Una perform kwa ajili ya wana Arusha ama kwa ajili ya watu wote? Kama maana umesema usitegemee hauta perform kwa ajili ya Wakenya ila utaperform kwa ajili ya watu wa Arusha. Nikakwambia umetaki yes.
Ulielewa swali alilolisema? Swali lake aliuliza akina Hamo ni wajiandaeje?
Yes.
Akina?
Wewe ndo ukuelewa, alikuuliza watu wa Kenya wajiandaaje kwa ile comedy utakaenda kufanya?
Embu naomba ndugu waandishi, mwandishi atusaidie kutatua ubishi.
Jibu lako li
Wewe ulikuwa umeniuliza ni akina Hamo au umeniuliza naenda kuperform kwa ajili ya dunia?
Swali lilikuwa hivi, wewe ni moja kati ya comedy ambao wanatokea hapa Arusha.
Unasikiliza kwa makini dada.
Wewe ni moja kati ya comedy ambao wanatokea hapa Arusha ambao ni wapo vizuri sana kwenye kufanya comedy za kimataifa,
Za kimataifa. Unakumbuka hiyo alisema za kimataifa. Ehe, tuendelee.
international comedy. So Cheka Show wanakuja na tamasha hili la comedy pamoja na wasanii kutoka Kenya.
Profesa Hamo.
Kwa upande wako wewe Azim Msosa, umejipanga vipi kuwakilisha?
Ukusema kuwakilisha bana. Mbona sasa hivi badilisha swali bana? Mbona unabadilisha swali? Mwandishi anataka ionekane mbaya. So the thing ni nini? I stay on my stand na perform kwa ajili ya watu watakaokuja kwenye show Arusha.
Au sio?
I'm not going to do it for the Kenyans. I'm not going to do it for the South Africans. I'm going to do for the people who paid to come watch. Those are the people I'm going to perform for. And wao ndo wataamua niende duniani au ni stay Chuga.